Psalms 33 verse 13, 14 and 15.
Bwana hutazama chini kutoka mbinguni
Bwana Bwana hutazama chini kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Mungu huangalia juu na chini. Akiwa mbinguni huwa anaona kila kitu. Unaweza kuwa unatembea ukiwa kwa barabara na hujui kenye umekanyanga, lakini Mungu anaona ni nini iko mbele yako ama chini yako. Ehe.
na kuwaona wanadamu wote.
Na kuwaona wanadamu wote. Bwana asifiwe. Ina maana Mungu hudeal na mtu akiwa individual. Bwana asifiwe. Akiwa juu mbinguni huwa anaona watu wote, yaani haezi deal na umati. Yeye anaangalia, anaona huyu ni fulani, huyu ni fulani. Bwana asifiwe. Ehe.
Kutoka maskani mwake
Kutoka maskani mwake huangalia wote wanaoishi duniani.
huwaangalia wote wanaoishi duniani.
Bwana asifiwe. Ukiwa umeingia kwa kazi, Mungu anakuona. Wakati ule unalia, Mungu anakuona. Wakati unadhihakiwa, Mungu anakuona. Wakati magumu imeingia sana, bado Mungu anakuona. Bwana asifiwe. Hata wakati anataka kukuletea kichapo, yeye bado anakuona. Bwana asifiwe. Haezi angalia mwenzako maana mmezaliwa mkiwa twins. Hata angalia maana DNA ilifanyika na ikaonekana mmezaliwa mkiwa pamoja. Hapana, yeye huangalia mtu pekee. Bwana asifiwe. Na wakati anataka kukubariki, hakubariki na baraka za mwingine, anakubariki na baraka zako wewe peke yako. Akitaka kukupea ghadhabu yake, huwa anakupea yako peke yako. Bwana asifiwe. Tusikie katika kitabu ya Yeremia 17 mstari wa 9 mpaka wa 10. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, Mungu anajua kila kitu unapitia. Mungu anajua mapito yote huwa unapitia. Saa zingine ukiomba unaona kama Mungu ajui, unaona kama Mungu hajibu maombi zako. Saa zingine tunaulizanga maswali, kwa nini nipitie haya? Kwa nini mimi peke yangu? Nataka nikuambie leo asubuhi, Mungu anajua hitaji lako lote, na katika mipango yote anakupangia, anajua kusudi lako. Kwa uhakika akisema nitatimiza, yeye hutimiza. Tusikie Yeremia inasema 17:9 and 10.
Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Bwana ni agosho. Wale watu wanalala tu na hawakuwa wagonjwa. Mtu analala na anajua ya kwamba kesho naamkia kazi yangu, lakini usiku hataamka. Bwana asifiwe. Hiyo ni roho ilikuwa inajidanganya. Bwana asifiwe. Unaweza sema kesho kuna mahali naenda ni target fulani, lakini ukiamkia kesho unakuta haikuingiana, haikuenda vile ulikuwa unataka. Maana hiyo ni hisia ya moyo. Na ndio maana Yeremia alisema ya kwamba moyo ni mdanganyifu. Unaweza jisemea jambo lakini ukute sio mipango ya Mungu. Unaweza jipangia kitu lakini ukute bado sio mipango ya Mungu. Bwana asifiwe.
ni mwovu kupita kiasi.
Ehe.
Ni nani awezaye kuujua?
Ni nani awezaye kujua? Ehe.
Mimi Bwana ninauchunguza moyo
Mimi Bwana, mimi Bwana ninauchunguza moyo
na kuzijaribu nia,
na kuzijaribu nia,
ili kumlipa mtu kwa kadiri
ili kumlipa mtu kwa kadiri ya mwenendo wake.
ya mwenendo wake.
Bwana asifiwe. Kama siku hizi tulikuwa na maandamano. Bwana asifiwe. Na maandamano hakuna mtu hakuwa anaenda, ilikuwa mama, wababa, vijana na wasichana, yaani kila rika, si ndio? Wale tulikuwa tunaangalia na wale bado tulikuwa. Ukiangalia mikono, kila mtu alikuwa anafanya kitendo kenye alikuwa anaona anafurahia. Kuna mtu unaweza ona ni mkubwa sana, hata labda ni daktari fulani, anaweza lala chini akiwa hana shati, si ni kweli? Unaweza ona mwingine hata anaitwa ako kwa ministry fulani.
Na ndio maana tunasemanga ile sala la Baba, mapenzi ya Mungu itimie. Bwana asifiwe. Mtu anaitwa Danieli, tusome kitabu ya Danieli kidogo. Danieli 5:22 tulisomewa siku ya Sunday. Danieli 5 mstari wa 22.
Lakini wewe mwanawe, e Belshaza, hukujinyenyekeza ingawa ulifahamu haya yote.
Lakini wewe mwanawe, ee Belshaza, hukujinyenyekeza ingawa ulifahamu hayo yote. Ukikumbuka hiyo story ya huyo jamaa, alifanya kadri na mapenzi yake. Walikunywa mvinyo kwa madhabahu akijua ni makosa. What happened? Bwana asifiwe. Mwishowe kulifanyika aje? Unakumbuka vile tulifundishwa Sunday? Aliandikiwa namba ya mambo yake imeisha. Ilikuwa imeandikwaje mchungaji? Mene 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 tekel. Na si wale alikuwa nao kwa mvinyo, si wale alikuwa amepea zile vikombe za madhabahu, sio wale aliambia kujeni na watoto wenu, hata sio wake wake. Bwana asifiwe. Mungu aling'eng'ana na aka make sure I'll deal with you individually. Bwana ni agosho. Yaani punishment yenye alipatiwa ilikuwa yake peke yake. Nataka leo usome jambo. Vile vitu unafanya, kwa kila jambo huwa unashughulika, kwa matendo yako wewe mwenyewe, Mungu huangalia akiwa mbinguni na anaangalia wewe peke yako. Bwana asifiwe. Hebu soma kitabu ya James 4:17. James 4:17. Bwana asifiwe. Saa zingine tunaona kama Mungu haoni. Saa zingine tunafanya vitu tukidhani Mungu hasikii. Saa zingine tunatembea kwa matembezi zetu tukiona kama Mungu mbinguni hashughuliki. Nataka leo ujue kwa kila pito, kwa kila pigano, Mungu huwa anadili na wewe peke yako. Bwana asifiwe. James 4:17 nasema aje?
Basi mtu yeyote anayejua
Basi mtu yeyote anaye, rudia hapo, mtu yeyote anaye jua, sema hivyo, anaye jua. That means Mungu anaongelesha mtu anajua ubaya na uzuri.
basi mtu yeyote anayejua jema limpasalo kutenda, lakini asilitende.
Lakini asilitende. Yaani kuna watu wanajifanyanga hawajui. Kuna watu wanafanyanga mambo wakidhani hawaonekani. Yaani kwa mũndũ wĩtuaga ndoĩ na nĩoĩ. Bwana asifiwe. Unahitaji kuamka asubuhi ndio ufanye kitu fulani, maana lazima itafanywa. Lakini wewe ndio utakuwa wa kwanza kujifunika kabisa na blanketi, hautaamka. Hiyo kitu ikiharibika, unadhani wengine ndio wataulizwa, lakini wewe. Wale watu walikuwa na ukoma, maandiko yanasema ya kwamba walipoponywa, mmoja tu ndiye alikumbuka akarudi nyuma, akasema nashukuru kwa maana nimeponywa. Bwana asifiwe. Naye Mungu akambariki. Hao wengine kwamba waliponywa hawakupokea baraka, wengine tu uponyaji, lakini maisha yao ilikuwa stuck. Bwana asifiwe. Nataka ujijue leo, Mungu akisema anafanya, anafanyia mtu akiwa peke yake. Mungu akisema nitapunish, huwa anapunish mtu peke yake. Kwa matendo yenye unafanya, ikiwa nzuri, ikiwa mbaya, jua hamtakuwa wote. Mungu haangalii umati, ataangalia Lakini huyo mko na yeye karibu hajui mapito yako. Bwana asifiwe. So ya mwisho nikimalizia, kwa matendo yenye utakuwa ukitenda, tenda ukijua mbingu inakuangalia. Tenda wema, nenda zako. Ukitenda vibaya, bado kuna thawabu. Bwana asifiwe. Kwa kila jambo, kwa kila kitu tunafanya, tufanye tukijua Mungu anatuona. Bwana asifiwe. Tusimame na miguu zetu.